Watazamaji wa Songwe TV1, kama unavyoona leo ndio siku ile ya Uchumi Festival mwaka 2024. Lakini leo hii hapa niko na mwandaaji wa tuzo hizi za Uchumi Festival mwaka 2024, Madam Lea, niko naye hapa na utamsikiza atakao kuzungumza pamoja naye. Asante. Habari yako madam?
Salama kabisa.
Pole na kazi.
Nashukuru.
Asante. Pengine tunaweza kuanza, unajisikiaje kwa siku ya leo?
Niko na mixed feelings. Najisikia furaha na mambo mengine, lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
Pengine maandalizi yalikuwa tangu mlipoanza mpaka siku ya leo, nini kimefika?
Maandalizi yalikuwa mazuri sana, lakini siku mbili kabla tulipoteza meneja wetu wa timu ambaye ndo alikuwepo muhimili wa hili tukio. Kwa hiyo kidogo tukayumba, unajua hapo kati ile ajali ya Mbeya na wengine bado wako kwenye misiba. Kwa hiyo yalikuwa mazuri, lakini hapo kati kwa kweli palikuwa pagumu. Nashukuru sana.
Pengine moja kwa moja, pengine tija au pengine niseme malengo ya kuanzisha Uchumi Festival ni nini hasa kama wadhamini?
Kitu kikubwa ni kuibua talanta watu walizonazo, kuibua uwezo, tunasema inborn potentials. Yaani kila mmoja ana uwezo aliozaliwa nao, ila anakosa tu mtu kumwambia unaweza, uwezo wako ni hivi. Ndio maana utaona hapa hatuna vigezo, yaani tunataka ambaye ana biashara, anafanya kazi au hafanyi kazi. Maana tunajua yule ambaye bado hafanyi kazi akitoka kwenye hili kongamano ataanza kufanya kazi. Kwa hiyo tuna level zote, waliofanikiwa, waliojikongoja, ambao hawajaanza. Lakini tuna mgeni wetu Rasi, anapenda sana maendeleo na kuhamasisha. Lakini pia tuna Joel na Nauka, yeye kazi yake ni kuwasukuma watu waelekee kwenye maendeleo. Kwa hiyo lengo kubwa ni hilo.
Pengine katika kuandaa kitu chochote kile kuna changamoto. Pengine changamoto ambayo mmeipitia kama wadhamini ni ipi hasa?
Ni changamoto tuliyopitia ni hiyo tu niliyokuambia. Basi.
Pengine hii hapa inaweza kuwa ina tija gani kwa jamii? Oh, nasema hivi, pengine tuzo ya Uchumi Festival inaweza kuleta tija zipi kwa jamii?
Katika Uchumi Festival tunakuwa na maonyesho ya biashara, tunakuwapo na hizo tunasema majadiliano na watawala, tunataka tuwaulize, yani kwa nini kuna kodi hatuzielewi? Kwa nini tunashindwa kuwekeza Songwe? Watu wanawekeza Dar maeneo mengine, why not here? Wanachuma hapo wanaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tutakuwa na maswali. Lakini sehemu kubwa ni tuzo. Tuzo ni kumsogeza mtu. Alikuwa anafanya vitu lakini watu hajui kama watu wanampokeaje kwenye jamii. Ndio maana hata mchakato wake ni tofauti sana. Si mchakato wetu hujazi form. Watu wanakupendekeza. Ehe, wakishakupendekeza warudie wale watu, wakupe kura na sisi tuje tuone kazi unazofanya. Unapopata tuzo inakupa nguvu kwamba la, kumbe ninachokifanya jamii inaelewa. Kwa hiyo inaleta tija kubwa. Kuna watu walikuwa wanakuangalia, wanaanza na wao kufanya kama wewe wafike hapo, lakini sisi hatuangalii tu washindani. Ndio maana sisi wote walioingia kwenye kinyang'anyiro tunawapa vyeti kwamba bwana hata wewe ni mshindi, sema tu watu wako walikuwa wavivu kupiga kura. Ehe, kwa hiyo inawaongeza. Yani mbali hata kutangazwa hapa washiriki wetu, tukishaachilia mabango kuna watu wanaanza kutambulika. Kuna watu kadhaa sisi walichukua tuzo mwaka jana, mwaka juzi, hawajafanya makubwa kama wale ambao walikosa tuzo.
Madam Lea, nyinyi ni wadhamini, pengine ni kitu gani hasa ambacho mnaweza mkasema mnanufaika na tuzo hizi ambazo mnaenda kuzitoa kwa siku ya leo?
Sisi kitu kikubwa kwenye Great Team, hatu make profit. Yaani tuna passion ndani, tunapenda kufanya kwenye jamii, tunaamini kitu kimoja. Uwezo Mungu aliotupa kuandaa matukio ni kwa ajili ya uzao wetu. Kesho hatupo, lakini kile kitu tulichokifanya kwenye jamii kitasimama kunena kwa habari ya watoto wetu. Lakini kwa nini tufe leo alafu Mungu alitupa uwezo wa kuandaa matukio hatujafanya? Ndio maana sisi matukio yote huwaga haturudishi faida. Yaani tunaingia mfukoni, lakini furaha yetu ni kuona watu wamefanikisha na tukio limefanyika na tunapata shuhuda. Madam, tulifanya tukio fulani na wewe, leo hii nina kampuni, leo hii nina hiki. Kwa ndicho kitu tunachokiangalia. Kuna watu humu wameingia hata hawajalipia. Yaani unamuona huyu mtu ni kitu, ila leo hana 30,000. Namwambia njoo. Hivyo, yani ndio raha yetu. Humu ndani leo tuna watu kama 20 hawajalipia. Yeah, lakini najua kwa wao kuja hapa mwakani wana makampuni. Ile kitu ya wao kuwa na makampuni, Mungu hawezi akaacha uzao wetu. Yeah.
Sasa pengine kwa kumalizia, ni kipi Hasa ambazo tukaambia vijana ambao pengine kwa siku ya leo wameshindwa kushiriki kwa sababu moja mbili tatu, ni kipi unaweza kuambia?
Yaani kitu kikubwa cha kuambia hasa vijana, wakati wa vijana ndio wakati ambapo wa kukimbizana, kufanya mambo makubwa. Kuna watu ambao waliingia kwenye mashindano ya tuzo ni vijana, lakini wakajiondoa kwa sababu ya hofu. Na unaona kabisa huyu anaelekea kushinda, kajiondoa katikati. Kwa hiyo tunakosa uthubutu. Na leo tupo kwa ajili ya kuinua uthubutu. Yaani unajua kijana anakuwa na mawazo ya kufanya, anakosa nguvu ya kuanza. Na hiyo ndio inafanya tubaki maskini, unajua. Kwa hiyo ninachowaambia vijana, chochote kile ambacho unawaza kufanya, anza. Sisi Great Team ilianza kama wazo, tulianza wawili, lakini leo inaelekea. Hatukukaa chini, hatukuwa na watu, hatukuwa na hela, tulikuwa na mawazo. Kwa vijana, toka, hata kama una hela una wazo. Mimi naambiaga kila siku, mwenye hela anamtaka mwenye wazo. Yaani wazo ndo hela, wazo ndo kila kitu. Kwa vijana, tokeni, fanyeni mambo makubwa. Wakati huu ndo wa kuwekeza. Huwezi kuwekeza mzee, huwezi kukimbizana. Sisi tuna siku kama 4 hatujalala, mzee asingeweza. Yeah.
Basi mimi nashukuru sana madam. Asante. Na mtazamaji wa Songwe TV1 alikuwa ni Madam Lea ambaye ni mdhamini wa Uchumi Festival ambayo zinafanyika siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2024. Basi tutaendelea kuhojiana na watu mbalimbali, wadhamini mbalimbali ambao tutakuwa nao hapa. Nikusihi tu usiache kusubscribe kwa Songwe TV1. Asante.